Habarini za saa hizi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nawasalimia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, ni kipindi kingine tena ambacho ni mwendelezo wa kile tulichokiacha, hususani na maudhui ya kuoga. Kwa hiyo kama tulivyo kawaida, saa hizi meli ya Twenzetu kwa Somo inapaa saa hizi. Mara tushatua kwa somo. Jamani, kwa somo kuna mambo mengi. Kwa hiyo tubebe vikapu vyetu, tubebe mifuko yetu, tukapate kuteka yale yaliyokuwepo kwa somo. Japokuwa inakwenda kiduchuduchu ili kukufanya wewe uwe na hamu ya kuyapata. Kwanza kabisa narudi nyuma nikiwaambia kwamba siku zile tuliongelea habari ya kuoga na nikasema sisi sote tunakoga, hatuogi. Lakini tunajimwaia hatukogi. Lakini sasa sitokaa tena nikasahau kwamba niliongelea na habari ya kupiga mswaki. Jamani, kupiga mswaki na kuoga ni kitu muhimu. Sasa niliwaacha na mada kwamba wiki hii tuongelee habari ya kutandika kitanda. Kutandika kitanda nako ni muhimu. Kuna kutandika kitanda kwa maana mbili. Kuna kutandika kile kitanda cha nyumbani kwako au nyumbani kwenu au yani shuleni, lakini kuna kitanda cha kutandika pale unapokuwa na mwenza wako. Yani usione ufahari wewe ukachukua jishuka limepambwa maua, yani limetengezwa mambo chungu mzima, basi wewe ukaenda ukatandika pale kitandani ukasema jamani nimeweza kutandika, mashallah. Hapo hujatandika. Kitandiko cha watu wawili babu kina mtandiko wake, yani kina kutandika kwake. Na vile vile nataka nirudi nyuma kwa wale ambao kuna wenzetu wengine unamkuta kashatandika jishuka lake, kaweka mito yake vurugu vurugu. Na kawaida kusema ukweli, unapokuwa unaamua sasa leo nitandike kitanda cha mpenzi wangu, mambo ya usafi nafikiri ushajua, ushatengeza chumba chako, ushakung'uta, ushanyinyiriza udi. Maana kuna mtu mmoja kaniuliza, mbona huendi na vya kupashia pashia udi? Hayo mambo yanakuja taratibu. Mtu akiwa kashaiva sasa ndo pale unapomletea kwamba hapa udi unashushwa hapa, vile vinavyohusika na vile vinukisho vya chumbani kwako. Kwanza chumbani kwa mwenza, hata chumbani kwa kawaida kunapendeza kuwe na harufu fulani ya kulala, yani harufu yani tamtamu ya usingizi, kwamba leo nikilala usingizi wangu unakuja murwa, napata yani hadithi njozi njema, malaika wema na baraka tele tele. Basi bwana, ngoja niwaambie, unapokuwa umeamua kutandika kitanda chako, kwanza unahakikisha pale kitandani pana vile vya kuhusika, pana taa vizuri, kama ndo hizi taa zetu za chemli na mambo mengine ndio vile ili mradi. Basi sasa wewe unachukua, unaamka, umeshamaliza mambo yako usafi, unachukua shuka yako, kwanza ushafutafuta kile kitanda chako tayari, unachukua mito. Sheria ya watu wengine, mtu anakuambia kitanda changu nataka kiwe na mito 6. Hayo ni mapenzi ya mtu, hata mito miwili inatosha. Unachukua shuka yako ile ya kwanza, unatandika vizuri pale kitandani, unachomeka vizuri. Kama unataka kuchomeka kidogo ukaining'iniza, ni wewe mwenyewe. Hapo ni special. Sasa unataka kulala, hakuna tena habari nyingine. Ushatandika vizuri, ushamaliza. Unachukua ile mito yako kwanza, bado umeirundika huku pembeni. Bado kuna kitu cha kutandika pale kati ambapo watu wengi wanakuwa hawakijui. Jamani, watu wenye ndoa na watu wenye wapenzi, hebu nitafuteni mniulize. Wajua kuna vitu vingine huwezi kutamka hadharani katika jamii, inakuwa haipendezi. Lakini ushatandika kwanza ile shuka yako ya kwanza. Wengine naona wanatumia magodoro matupu, hayapendezi, unabakiza madoa, na sheria jigodoro latakiwa lisiwe na doa. So ushatandika shuka yako vizuri tayari. Kuna kingine ambacho kinafata pale, unakitandika. Ukishamaliza pale kukitandika, umeshamaliza, kama ni neti yako unaishusha ile neti kwa mikogo. So bora umejishusha ile neti ya, yani unatengeza kiasi kwamba yule mwenzio akiingia pale anawiwa na hamu ya kulala. Anawiwa na hamu ya kulala. Sasa kwa leo naona kwanza tukome hapa, ila ukinihitaji utanitafuta. Asanteni, kwaherini.